E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Chris Breeze au Chris Brown, na hapa ameweza kuandika na kusapoti kila ambacho alikiandika Chris Brown siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Chris aliweza kuandika ujumbe kuhusiana na marafiki feki, watu wasiopenda kuona unapiga hatua, watu wasiopenda kuona unafanikiwa katika maisha yako, watu wanafiki wa kujifanya marafiki kumbe maadui. Chris Brown aliweza kuachana hao wote na akaandika kwamba ni vyema zaidi ukawa na marafiki wachache na ukamweza kumove on na ukaachana na wale watu ambao ni wanafiki wasopenda maendeleo yako. So Tanasha ameupenda sana huo ujumbe, imebidi na yeye bwana aje aandike kitu kuhusiana na hicho ambacho alikiandika Chris Brown kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwamba kama watu hawakuheshimu, if people don't respect you, anasema cut them off, basi achana nao. Kama watu hawakuheshimu basi achana nao. Anasema watu ambao hawataki kukusaidia katika ukuaji wako au katika kujijenga we mwenyewe, anasema achana nao. Anasema fanya vitu peke yako. Kama unaona hakuna watu ambao wanakusapoti katika ukuaji wako au katika kujijenga mwenyewe, basi ni bora kuwa peke yako. Anasema kama mtu hataki kuonesha upendo, basi hakuna haja ya kuomba upendo au hakuna haja ya kumuomba kuonesha upendo. Anasema kama wewe si wangu, basi mimi pia sio wako, na kukata immediately. Huyo alikuwa ni Chris Brown, aliweza kuandika huo ujumbe. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba love is love, upendo ni upendo. Anasema hakuna conditions zozote ambazo zinatakiwa kuwepo ili kuonesha upendo. Anasema watu ambao hawapo katika vitu ambavyo mimi navifanya, basi siku zote hawata exist around me. Naona bwana. So huyo alikuwa ni Chris Brown, aliweza kuandika hicho kitu siku ya jana, na anawachana wale wote ambao wanakuwa ni marafiki fake. Anasema ni bora kwa cut off, wewe ukaendelea na maisha yako. Naona bwana kwamba hakuna upendo ambao unakuwaga na conditions. Yani love is love. Hakuna conditions ambazo zinapaswa kuwepo ili mtu kukuonesha upendo. Kama watu hawakusapoti katika kuji build, lakini pia kugrow katika mishe zako ambazo unazifanya, basi do it yourself. Fanya hivyo vitu peke yako na bila kumtegemea mtu yoyote. Lakini pia ujumbe naona Shade Room, page kubwa kweli kweli ya Marekani, iliweza kuposti na Tanasha Donna Oketch ndo akautoa huo ujumbe kutoka kwenye page ya The Shade Room, ambako Tanasha amekuja pia kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na ameposti by the way kwenye Insta story, alafu akaja akaandika bro, akaweka amen, alafu akaweka kiemoji cha kushukuru kwamba kitu ambacho amekiandika Breeze kina mantiki, kina maana kwamba kama watu hawakuheshimu, basi cut them off. If people don't respect you, cut them off. People don't wanna help your growth or build yourself. Anasema do it yourself, kwamba kama watu hawataki kukusapoti katika ukuaji wako na kujijenga mwenyewe, or build with you, do it yourself. Fanya vitu peke yako bila kumtegemea mtu yoyote. Nasema kama mtu, and if someone doesn't show you they love you, then don't beg for it. Kwamba kama mtu aoneshi kukupenda basi hakuna haja ya kuomba huyo mtu akupende wewe. So inabidi usonge mbele peke yako peke yako. Tanasha sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye aposti sana kwenye mitandao yake ya kijamii, hasa Instagram huku na Madrid posti zote. Amebakiza posti moja, posti mbili tu ambazo ni ya kwanza hii ni ya tarehe 5 Mei mwaka huu, lakini ya pili ni ya tarehe 12 Julai. Kwa posti zingine zote kaweza kuzifuta. Amekaa kimya. Sijajua ni nini ambacho Tanasha anakuja anataka kuja nacho kwa mara nyingine tena, kwa sababu aga anapotea na kurudi, anapotea na kurudi. Mara kwanza alipotea akarudi na wimbo ambao wimbo unaitwa Okay. Mpaka sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake ya YouTube, Tanasha Donna Oketch, ukipita kwenye akaunti yake ya YouTube utakuta huo wimbo haujatembea sana, una 1 month na views ni 11,000. Unaona bwana. So manake ni wimbo ambao kidogo mapokezi yake hayajawa makubwa kama ambavyo watu walikuwa wanamsisitiza Tanasha Donna Oketch arudi atoe ngoma, watu wamemisi na nini, lakini kumbe walikuwa wanajiongelea tu. Sa toa wimbo ndo hivyo, wimbo na 1 month lakini views 11,000. Unaona bwana. So yeah, amepotea tena, na sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake ya Snapchat ndo mara nyingi anakuwa anatoa update zake huko. Mara ya mwisho nimemwangalia alikuwa Belgium. So sijui kama kasharudi Kenya au bado yuko Belgium ambako alikwenda pamoja na NJ, ambako tunafahamu Tanasha baba yake ni kutokea Belgium. Kwa hivyo alimpeleka NJ kule kwenda kumsalimia babu yake, na amekaa huko kwa muda fulani, muda mrefu kidogo, kama wiki kadhaa. Sijui kasharudi au la.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.